Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa kipindi chetu cha Wawakilishi TV. Siku ya leo tunataka tuizungumzie faida ndogo sana, japo kwa dakika 3 ama 2. Faida hii ni zao la bamia. Hili bamia ambalo tunalitumia majumbani kwetu, lakini wengi wao hatufahamu kwamba ni tiba ama ni dawa. Bamia hii na wengi tungekuwa tunafahamu kuwa ni tiba, basi kila mmoja wetu angelitumia. Lakini bamia hili watu wanatumia ni wale ambao watu wa hali ya chini sana. Lakini tungekuwa tunajua, basi kila mmoja angekuwa anatumia bamia. Bamia hii ni dawa, ni dawa kwa baadhi ya maradhi. Huenda ukaitumia katika vile inavyohitajika. Kama bado hujasubscribe channel yetu ya Wawakilishi TV, basi subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata update. Lakini usiache kucomment na kushare. Bamia hutibu maradhi yafuatayo. Tega sikio lako. Bamia hutibu maradhi yafuatayo. Cha kwanza kabisa, hutibu maradhi ya kina mama, yani mzunguko wa hedhi. Huenda akawa hapati siku zake, huenda akawa anapata siku zake lakini zikawa zinafururiza, na muda mwingine kupata maumivu makali kabisa. Lakini kwa wale watu wengine ambao wanasumbuliwa na magonjwa ya zinaa, lakini bamia hutibu pumu, bamia hutibu magoti, bamia hutibu kisukari, kwa sababu ndani ya bamia kuna madini ambayo wanasayansi wenyewe wanakuambia ukiwa unatumia bamia mara kwa mara, basi matokeo yake utayaona. Bamia pia hutibu vidonda vya tumbo. Bamia inatibu vidonda vya tumbo. Lakini ukiachana na vidonda vya tumbo, bamia hutibu chanzo cha macho, yani cha uonaji. Una matatizo ya macho, ukitumia bamia inshallah Mwenyezi Mungu anakufanyia wepesi. Lakini bamia huimarisha mwili na mifupa. Kwa wale ambao wanasumbuliwa na magoti, ukitumia bamia inaenda kwenye joint, basi kuna vitu vinawekwa, kuna uteute unakuja unakaa vizuri. Sasa tushajua magonjwa ambayo bamia hutibu. Je, unatumiaje hii bamia? Bamia hili unalichukua, unalikosha vizuri. Baada ya hapo unakata vipande vipande. Ukishakata vipande vipande unaweka kwenye chombo, bakuli. Ukishaweka kwenye bakuli unakoroga, unaacha ndani ya nusu saa. Ukishaacha ndani ya nusu saa, unachukua bamia lako unatafuna, usilipike, liache vile vile. Unachukua unatafuna. Lakini ukishamaliza kutafuna, unachukua na yale maji yake unakunywa. Utakuwa unakunywa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Inshallah Mwenyezi Mungu atafanya wepesi. Basi ukitumia bamia hii, Allah anaweza akakufanyia wepesi matatizo yako, kati ya haya matatizo ambayo tumeyataja, maana matatizo yapo mengi, lakini turidhike na hiki ambacho tumekipata siku ya leo. Naam, kama bado hujasubscribe channel yetu Wawakilishi TV, basi subscribe hapo, kisha bonyeza alama ya kengele. Kisha subscribe, kubonyeza alama nyekundu, itakuja alama ya kengele, utabonyeza hapo all. Baada ya hapo utacomment chini jambo gani unataka ulifahamu. Inshallah Mwenyezi Mungu atafanya wepesi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.